Mwanao ukampiga kipigo ambacho hawezi kukaa, hawezi kusimama. Na haya ni mambo ambayo yanafanywa na wengi katika sisi.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaqulu Allah subhanahu: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam ziwe juu ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo katika ulimwengu kila pahala duniani kwa ujumla, kila nchi, kila sehemu na kila mwahala, utaona watu wanazungumza kuhusiana na jambo la ukatili. Na malasaf jambo hili likawa ni geni pengine kwa baadhi ya watu, wakidhani kwamba watu hao ndio wamekuja na fikra hizo za kukemea mambo haya ya ukatili, mambo yanayofanywa aidha na kundi la watu au yanafanywa na mtu mmoja mmoja, imma kuwafanyia watu au kuwafanyia viumbe wengine wasiokuwa watu. Lakini mambo haya, ndugu zangu katika imani, ni mambo ambayo yamekatazwa na kuharamishwa katika sheria ya Uislamu kabla ya watu hawa, kabla ya mataifa haya hayajasimama na kukemea juu ya mambo haya ya ukatili.
Kwa sababu hii, ndugu zangu, nikaonelea hutuba hii ya leo na itakayofuatia Ijumaa tuzungumzie makatazo ya ukatili wa sampuli zote ndani ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala katika surati al-Baqara aya nambari 195 anasema, wa anfiqu fi sabilillah, na toeni mali zenu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msiziangamize, msizitupie nafsi zenu kwa mikono yenu katika maangamivu, wala msizipeleke nafsi zenu kwenye maangamivu. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, wa ahsinu, nafanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale wenye kufanya wema. Ukiangalia aya hii, ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala anatukataza, bali anaharamisha swala la mtu kujiingiza katika maangamivu yeye mwenyewe. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakataza jambo la wewe kujifanyia ukatili, ewe Muislamu. Walihadha qala subhanahu, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msizipeleke kwa mikono yenu nafsi zenu kwenye maangamivu. Ayuha nnasu ibadallah, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la dharara wala dhirara. Alhadith hasan, rawahu Ibn Majah والدارقطني وغيرهما. Ndugu zangu katika imani, amesimulia sahaba wa Mtume Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake amesema, la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru na wala hakuna kulipa madhara. Haya ni maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam. Haifai wewe Muislamu kumdhuru mtu mwingine yeyote, na wala ikitokea yule aliyedhuriwa imma ni kwa makusudi ama ni kwa bahati mbaya, basi na yeye haifai kisheria kulipiza yale madhara aliyofanyia. Ndio maana Mtume akasema la dharara wala dhirara, hakuna kudhuru wala hakuna kulipa madhara. Ala sabili mithali, mfano wala dharara wala dhirara, ulama wakitafsiri na kutoa sherhe na maelezo ya hadithi hii wanasema la dharara, kwa maana hakuna kudhuru kwa bahati mbaya. Sheria imekataza bila umum, kwa ujumla wake, lakini yawezekana yakapatikana madhara hata kama ni kwa bahati mbaya. Wala dhirara, sasa wewe usilipize yale madhara uliyoyapata. Kwa mfano, una jirani yako, pengine jirani yako ana mti wake wa matunda, ule mti akawa anaumwagilia maji bila ya kukusudia, yale maji yakaingia ndani ya nyumba yako, na yeye hajui kama kuna maji yanaingia kwenye nyumba yako. Hiki kilichofanyika ni madhara, licha ya kuwa amefanya bila kukusudia. Sasa wewe wala dhirara, usilipize ukasema na mimi nayarudisha maji kwenye nyumba yake. Ayuha nnasu ibadallah, hadithi hii wanasema wanawachuoni, hadha alhadithu huwa qa'idatun adhima inda ahli alilm. Hii hadithi la dharara wala dhirara ni kanuni kubwa sana mbele ya wanawachuoni. Ma kasr alfadhiha,
Wa ikhtisari kalimatihi, pamoja na udogo, ufupi wa maneno yake, na vile vile kuwa machache maneno yake, illa isipokuwa annahu yashtamilu ala qawaidin. Hadithi hii inakusanya na kuenea kwenye kanuni, walaisa ala qaidatin wahidatin. Tena wanasema ulama, si kwamba inaenea kwenye kanuni moja, wa huwa yadkhulu fi kathirin min alahkam alshar'iyya. Hadithi inaingia kwenye hukumu nyingi za kisheria. Wa maana la dharara wala dhirara, maana ya la dharara wala dhirara anna al-insan la yajuzu lahu an yadhurra binafsihi wala bighairihi. Subhanallah, wanasema wanawachuoni, maana hii la dharara anna al-insan la yajuzu lahu an yadhurra binafsihi wala bighairihi, haijuzu mwanadamu kujizuru yeye mwenyewe, kujidhuru yeye mwenyewe, na pia haifai kuwadhuru watu wengine. Huu ni ukatili ambao umeelezwa katika Uislamu. Kitendo cha wewe kujinyonga ni kitendo cha kujifanyia ukatili ambalo jambo hili limekatazwa katika sheria. Anna al-insan la yajuzu lahu an yadhurra binafsihi wala bighairihi, haijuzu kwa mwanadamu kujidhuru yeye mwenyewe akajinyonga akajiadhibu kama vile wanavyofanya Rafidha, Mashia, wanajipiga wanajikatakata, kwa maana wanajifanyia ukatili wenyewe, jambo ambalo limekatazwa katika sheria. Lakini pia haifai kuwafanyia watu wengine, kwa maana wewe ukamdhuru mtu mwingine, mfano mwanao ukampiga kipigo ambacho hawezi kukaa, hawezi kusimama. Na haya ni mambo ambayo yanafanywa na wengi katika sisi. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimatullahi ta'ala alayhi ameweka masharti ya namna ya kumwadhibu mtoto. Ameeleza masharti kadhaa, mtoto akipigwa apigwe kwa sampuli gani. Lakini maalasaf leo mzazi anampiga mtoto wake, kamfunga kamba, kamweka juu ya dari, anampiga kwa mikanda na nyaya za umeme, anamchana chana mtoto, kisa mtoto amedokoa nyama. Bali wengine tutashuhudia wanachoma watoto wao mikono, kisa mtoto kadokoa shilingi 100. La dharara wala dhirara. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, na maana yake anna al-insana la yajuzu lahu an yadhurra binafsihi wala bighairihi, haijuzu kwake yeye kujidhuru mwenyewe na kuwadhuru watu wengine. Faqauluhu sallallahu alayhi wasallam, basi kauli yake Mtume aliposema la dharara, wanasema wadharar, na haya madhara yakunu fil badani wa yakunu fil mali wa yakunu fil auladi wa yakunu fil mawashi wa ghairiha. Wanasema madhara yanaweza kuwa katika mwili, madhara yanaweza kuwa katika mali, madhara yanaweza kuwa kwa watoto, wa fil mawashi, na vile vile madhara yanaweza kuwa kwa wanyama, wa ghairiha, na yasiyokuwa hayo. Yote yamekatazwa. Haifai kudhuru, iwe ni mwili, iwe ni mali, iwe ni watoto, iwe ni wanyama, kwa sababu kitendo hicho itakuwa ni kuwafanyia ukatili. Warawa al-Imam at-Tirmidhi fi al-Jami' min hadith Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mal'unun man darra mu'minan aw makara bih. Abu Bakr as-Siddiq, khalifa wa kwanza wa Uislamu, Al-Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala Katika Aljamiu yake amepokea maneno yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mal'unun man darra mu'minan au makara bih, amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala yule aliyemdhuru mu'mini au aliyemfanyia vitimbi, kwa maana kamfanyia madhara, kamfanyia vitimbi, kamsababishia kitu katika ukatili, mtu huyu amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Abu Isa At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ba'da hadha alhadithi, hadha hadithun gharibun. Ndugu zangu katika imani, angalia maelezo ya Uislamu. Kwanza Allah subhana katika aya ya 195 tuliyoitanguliza amekataa wewe mwenyewe kuingiza nafsi yako katika maangamivu. Katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokelewa na al-Imam At-Tirmidhi na vile vile ikapokelewa na Imam Ad-Daraqutni, tumeona wakikataza Ibn Majah na Ad-Daraqutni, Mtume amekataza kujidhuru wewe wala kulipa madhara, ni jambo lisilofaa. Hii ni kwako na kumfanyia mtu mwingine, ni jambo lisilofaa katika sheria. Lakini angalia ukatili mwingine ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza na watu wanafanya ukatili huo. Fa fil Mustadrak wa Sunan al-Baihaqi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qala inna a'zama adh-dhunubi 'inda Allah rajulun tazawwaja imra'atan falamma qada hajatahu minha طلقها وذهب بمهرها. قال العلامة الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الجامع هذا حديث حسن. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ya Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika madhambi makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mtu kumuoa mwanamke, falamma qadha hajata, basi pindi anapomaliza haja yake baada ya kumuoa yule mwanamke, akafanya naye jimai, akatosheka na kile alichokipata, talaqaha, basi anamwacha yule mwanamke, wa dhahaba bimahriha, na anaondoka na mahari aliyompa. Anamfanyia ukatili yule mwanamama, anamuoa lakini hana nia ya kuishi naye. Na watu wanafanya, baada ya kukaa na yule mwanamke, amekaa naye mwezi mmoja, kamchafua, kamvua nguo, kamwangalia aibu yake, anamfanyia vituko ili mwanamke aombe talaka. Mwanamke akiomba talaka anamwambia mimi siko tayari kukuacha, kama wataka jivue katika ndoa. Lengo arudishiwe ile mahari yake. Ndiyo Mtume akasema wadhahaba bimahriha, na anaondoka na ile mahari aliyotoa. Kwa maana mwanamke anajihulu, mwanamke anaamua kujivua kwenye ndoa. Ndugu zangu katika imani, huu ni ukatili na ni katika madhambi makubwa na ni katika jambo ambalo halitakikani watu kulifanya, na watu wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ayuha almuslimuna ibadallah, rawa al-Imam an-Nasa'i fi sunanihi an Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu qala: اثنتان حفظتهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. Ndugu zangu katika imani, sheria ya dini yetu ya Uislamu haikuishia kukemea wewe kujifanyia ukatili mwenyewe, na wala hakuishia wewe kumfanyia ukatili mke wako, wala haikuishia wewe kumfanyia ukatili mtu mwingine, bali sheria ya Uislamu ikaenda mbali zaidi, ikaenda mpaka kwa wanyama. Angalia hadithi aliyoipokea al-Imam an-Nasa'i kwa nambari 4405 katika sunani yake, hadithi iliyosimuliwa na sahaba Shaddad ibn Aus, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba anasema mambo mawili niliyahifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alisema katika hayo mambo mawili ambayo Shaddad ibn Aus aliyahifadhi kutoka kwa Mtume, Mtume anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, hakika Allah subhana ameandika wema kwa kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, basi pindi mtakapoua wanyama, pindi mtakapoua wadudu, basi fanyeni wema katika kuua. Subhanallah. Mama mmoja alikwenda kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, anaenda kumlalamikia Sheikhul Islam juu ya sisimizi ambao wameingia wengi ndani ya nyumba yake. Anamwambia Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala, je, ni wachome moto wale sisimizi? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anamwambia tafuta namna nyingine ya kuwaondoa na kuwaua, lakini si kuwachoma moto. Angalia uhuruma ya Uislamu, angalia maulama namna walivyozielewa nususi za kisheria. Leo tunafanyaje ndugu zangu? Ikitokea jambo unataka kuua, tunafanyaje? Iwe ni mbwa, iwe ni chura, iwe ni mnyama gani, je, tutafanya ihsani katika kuua? Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha ili tuepukane na ukatili wa kuwafanyia wanyama. Halafu Mtume akasema, kwa hilo ni la kwanza ambalo Shaddad alilihifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba pindi mtakapoua wanyama basi fanyeni ihsani katika kuua. Jambo la pili akasema, wa idha dhabahtum, na pindi mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, basi fanyeni vizuri kuchinja, msiue. Usichukue rungu ukapiga ng'ombe halafu ndiyo uchinje. Hapana, Mtume anasema pindi unapotaka kuchinja, fa ahsinu dhibha, fanyeni vizuri kuchinja. Halafu Mtume alayhi salatu wassalam, ili kuepuka kuwafanyia ukatili hawa wanyama, akatoa maelekezo vipi utachinja vizuri. Akasema waliyuhidda ahadukum shafarata, basi na akinoe mmoja wenu kisu chake, waliyurih dhabihata, na amstareheshe yule mnyama wake anayemchinja. Usimchinje kwa kisu butu, usichinje alimradi unachinja, Mstareheshe, mpe raha, mpumzishe kwa starehe, na wala usimfanyie ukatili. Huu ni Uislamu ndugu zangu katika imani. Hadha huwa alislam hatta fil bahaim. Huu ndio Uislamu hata katika wanyama unaangalia haki zao kwamba hawastahiki kufanyiwa ukatili. Ndugu zangu katika imani, kana kwamba haitoshi, angalia hawa wanyama hawa, namna Uislamu ulivyotoa haki zao na namna ilivyokataa kwamba mtu asiwafanyie ukatili hawa wanyama, mpaka ikafikia mwanamke anaingizwa motoni kwa ajili ya paka. Haya ni mafunzo ya Uislamu. Katika hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kwa nambari 3482, hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema udhibat imratun fi hirra. Mtume anasema anaadhibiwa mwanamke kwa sababu ya paka. Mwanamke mmoja anaadhibiwa kwa sababu ya paka, sajanatiha hatta matat, ambaye alimfunga yule paka mpaka akafa. Mwanamke mmoja, Mtume amekaa na masahaba anawaeleza kwamba kuna mwanamke anaadhibiwa, la lilkabir, si kwa jambo kubwa kwamba kaua mtu kafanya kadhaa, lilhirra, ni kwa ajili ya paka. Alifanyaje? Mtume anasema sajanatha hatta matat, alimfungia yule paka mpaka akafa. Sababu ya yule paka kufa ni kufungiwa na yule mwanamke, na huu ni ukatili ambao huyu mwanamke alimfanyia yule mnyama. Mtume anasema fadakhalat fiha an-nar, basi mwanamke huyu akaingia motoni kwa sababu hii, kwa sababu ya kumfungia huyu paka. Kwa nini? Mtume anasema la hiya at'amatha, kwa sababu yeye hakumpa chakula alipomfungia. Wala sakataha idh habastaha au idh habastiha, na wala hakumpa maji pale alipomfungia. Wala hiya taraktiha takulu min khashashi al-ard, na wala hakumwacha ale wadudu wa ardhi. Alimfungia ndani, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna hata wadudu. Sababu ya kufungiwa yule paka ikapelekea kifo chake. Kwa sababu hii dakhalat fiha an-nar, mwanamke huyu akaingia motoni. Inakuwaje Muislamu kama huyu ni paka, wewe ukasababisha madhara kwa mwanadamu mwenzio mpaka akafa kwa ile madhara uliyosababisha, utakuwa na hali gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kama mtu kaingia motoni kwa paka, je, wewe kwa mwanadamu ukamfanyia ukatili kama mambo tunayoona sasa hivi? Kuna watu wanapiga mpaka basi, anampiga mtoto mpaka anamuua kwa sababu ya kumpiga. Bali wengi hapa ni mashahidi. Tumesoma madrasa, kipindi chetu tulikuwa tunapigwa kweli kweli. Mwalimu fimbo yake inakaribia mita 2, akinyanyua inafika kwenye bati, pigwa bakora kweli ndani ya mji huu wa Mbozi, miaka ya 90 wakati tunasoma. Malasaf leo wazazi, huu ni ukatili ambao kimsingi dini haijaeleza kwamba mtu apigwe kwa staili hii. Na leo wazazi utawasikia wanasema, si tulipigwa kweli chuoni, hii siku hizi hampigwi watoto. Maana yake watoto wapigwe kama walivyopigwa wao. Mara ngapi imeripotiwa ndani ya mashule, ndani ya hizi madaris, mtoto anapigwa mpaka anauawa? Mara ngapi ndugu zangu katika imani?
Kama mtu kaingia motoni kwa paka, je, itakuwaje wewe ukasababisha madhara ambayo yakapelekea kifo kwa mtu na wewe ukawa ni sababu na huyu ni mtu? Je, utasalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, angalia aina mbalimbali za ukatili leo katika madarisi zetu, katika mashule haya, watoto wanaingiliwa kinyume na maumbile na walimu wao. Mtoto mdogo, mtoto ana miaka 7, miaka 8, miaka 10 na kuendelea, awe ni wa kike au wa kiume. Haya ni mambo ambayo hayapo katika sheria, na sheria ya Uislamu imekataza. Na ndiyo maana kukawepo adharuriyatu alkhamsa, maqasidu ash-sharia. Wanaeleza wanawachuoni wa fiqh makusudio ya kutungwa sheria yalikuwa ni yapi, yakawekwa makusudio hayo kwa sababu ya kudhibiti vitu kama hivi. Lakini maalasaf, kwa sababu sisi ndiyo mashehe na sisi ndiyo tunafanya kwa namna moja au nyingine, yakikemewa mambo kama haya, mashehe tuona kwamba twaudhalilisha Uislamu. La, huku ndiyo kuulinda Uislamu, ili mtu asije kuingia katika ukatili huu akidhani yuko kwenye Uislamu, kumbe anafanya mambo kinyume na Uislamu. Ndugu zangu katika imani, na hapa kila mzazi awe macho kwa dunia iliyopo hivi sasa, awe macho na mtoto wake. Tunasema malasaf, pamoja na masikitiko makubwa, dunia ya sasa ndugu zangu, hii teke linalokujia hili imebadilisha kila kitu. Katoto ka miaka 7 kanafahamu mambo kuliko mama yake mzazi. Hata kakifanyiwa na ustadhi wake jambo lolote hakasemi nyumbani. Tuwe na tabia ya kuwachunguza watoto wetu.